Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba inakutana na Namungo na kuuliza swali. Simba inashinda kwa kiwepesi kule.
Mechi zinakuwa ngumu sana.
Sasa hatukatai. Hata kama kuna mtu kadhamini ni tawi, lakini at least wenje tuonyeshe ushindani tu. Wala hakuna shida. Nipongeze timu zote ambazo zimecheza na Simba kwa intensity, kwa sababu zimeisaidia Simba ambayo ina wachezaji wengi ambao wamewasajili msimu huu kuimarika zaidi. Kitendo cha Simba kukompiti na Yanga ambayo ina wachezaji wana misimu mitatu hadi miwili na wamechukua ubingwa, lakini wanakompiti na Simba ambayo ina wachezaji wengi, ni anguko Young Africans. Huwezi kunielewa. Ni anguko kwa Young Africans. Mbali na utani wa jadi, lakini hiki kinachoendelea tulitegemea leo hii Yanga kama ingekuwa iko very serious msimu huu, gap lingekuwa zaidi ya alama 9. Kwa nini? Ya Simba ambayo ina wachezaji wengi ambao ni wapya, kutafuta coordination yao kwa haraka inaweza ikawa ni changamoto, lakini maarifa ya kocha Fadlu Davids, si ndio, ndiye ambaye amesababisha tuone kwa Young Africans kuna anguko, na ndio maana Simba haijafungwa magoli mengi kama Yanga, licha kuwa Yanga inaongozwa kwa magoli mengi kuliko Simba. Unalipata vizuri. Sasa hili ni anguko. Hili hapa utashangilia, ila hili ni anguko lenyewe. Yaani kitendo cha Yanga kukompiti na Simba ambayo ina wachezaji wengi wapya, wakati Yanga ina wachezaji ambao ni wengi wenye uzoefu, ni anguko kwa Young Africans. Young Africans ilivyo, Young Africans ilivyo, wewe wapelekee moto tu. Amini ninachokwambia ni kweli timu bora, lakini wewe wapelekee moto. Kwa kile ambacho nimekiona, sio kwenye mechi zote, kwa kile ambacho nimekiona cha Singida Black Stars na Yanga, Yanga inatengenezwa confidence ya kuelekea dabi. Shehe, nakwambia ule ukweli. Hii Yanga ambayo imetoka kwenye sherehe hii ingekutana na Singida ambayo inataka kweli pointi 3, full mkoko, Yanga ichomoke MC. Hii ndio ilikuwa mechi ya kwanza kwa Young Africans. Sipingi ubora wao wa Young Africans, lakini niangalie, je, wanakutana na timu gani ya userious na quality ya aina gani? Shehe, Singida ingekuwa inataka alama 3 full mkoko, KMC, Yanga ambayo imetoka kwenye sherehe ya Aziz Ki ingefungwa. Aliyemshawishi Chama aende Yanga, Mungu anamuona.
Aliyemshawishi Clatous Chota Chama.
Aende Yanga Afrika, Mungu anamuona.
Unamaanisha nini?
Yaani watu ambao wametoka kwenye honeymoon wanacheza, wewe uchezi. Anguko hilo kwa Chama. Na nilisema kama Simba watakuwa wako tayari kumpokea Chama hadi astaafu Simba kwa heshima. Fresh. Kwa sababu leo hii Chama akiondoka Young Africans kwa hivi sasa, Afrika tokea Simba wana mpango naye. Heshima hamna. Wewe unafikiri kwa nini Emmanuel Arnold Okwi arudi Simba tena na mpaka leo ni balozi wa Simba hata kama ni wa kujitegemea, kwa kitu alichokifanya? Akajua haya ni maisha, akaenda Young Africans, akaomba kurudi Simba, Simba akampokea, akakaa pale. Mpaka leo hii Okwi kwenye dabi, Okwi kwenye mechi za Simba Day lazima awepo au atoe salamu. Kwa nini? Heshima yake aliyoifanya Simba Sports Club. Hakuna nchi hii timu ambayo ikifanya vizuri utaondoka kwa heshima kama Simba.
Si Young Africans.
Shehe Mbwana Samatta mwenyewe kasema akistaafu huko alikotoka anarudi wapi? Aenda Lipuli, Yanga au Simba? Simba nini maana yake? Kaondoka kwa heshima. Aliyemwambia Chama aende Yanga, Mungu anamuona huko aliko. Amini ninachokwambia.
Makocha wengi wanapita Young Africans, lakini kelele zimekuwa nyingi. Ni kwamba makocha vipi wanamkalisha Clatous Chota Chama benchi. Hii imekaaje kwako Ibrahim Ambokile? Ni kwamba Chama hamuelewi, shida ni nini?
Kwanza Chama amekwenda kwenye eneo ambalo lina changamoto kubwa sana ya kuweza kupata nafasi kwa uhalisia. Yanga ni bora katika eneo la Chama na ndio maana hata yeye kupata chance inakuwa ni changamoto. Na ndio maana nikasema kuna muda binadamu tutosheke. Kuna muda ukiambiwa jambo changanya na akili yako. Sasa Chama akasikia miruzi, miruzi mingi humpoteza mbwa. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Ndio maana nasema aliyemshawishi Chama aende Young Africans, Mungu anamuona. Chama anateseka vibaya mno. Unajua Chama kupitia Sanga TV, Chama mwili huko Yanga, akili iko Simba.
Chama Ambokile?
Chama mwili huko Yanga, lakini akili iko Runyasi.
Kwa nini unaongea hivyo?
Sisi tunamuona Chama amekonda, Chama anateseka, Chama ana changamoto ya afya ya akili, Chama amenyong'onyea, Chama yuko hoi.
Ibrahim, naomba rudia maneno.
Yes, Chama namuonea huruma Chama.
Naomba urudie
Mwamba Lusaka, huyu Chama angekuwepo yeye Jean Charles ya Ua, Tevezi ya Teba, angekuwepo na mtu kama Nabii Elia Mpanzu. Asalamu alaykum dise hii Machi 8. Hey! Shekhe, hiyo dabi ingeondoka na watu zaidi ya 20.
Na Elie Mpanzu kulitawala.
Shekhe, hiyo mechi Chama ngwepo Simba Sports Club, Kibu Dennis Mkandaji, balozi wa Marekani, unamkuta Nabii Elia Mpanzu, Christian Leonel Ateba Tevez, Sheke, hiyo mechi na wapenda sherehe Sinza. Wewe subiri uone, sitaki lawama baadaye.
Unaweza ukatumia kauli kwamba Chama hana furaha Young Africans.
Sio hana, yani 100%. Chama akili yake iko Simba, mwili tu upo kule. Unanipata vizuri? Yani mwili uko kule. Ushasikia na ile bwana yule bwana kalogwa. Tumezika gogo, ndio yaliyoko.
Kwa namna mambo yanaelekea, Simba wanaweza wakawa tayari kumpokea tena Chama.
Sasa inategemea na Mheshimiwa Murtaza Mangungu anasemaje. Inategemea na Mheshimiwa Murtaza Mangungu anasemaje. Mo Dewji anasemaje.
Sajili nyingi za Simba kwenda Yanga zimefeli. Wakina Jean Baleke hatuelewi mpaka hivi sasa, taarifa rasmi hakuna Young Africans.
Naweza nikasema kwenye msimu wa hivi karibuni, kwa sababu Yanga mbovu, si ndio? Simba waliwapa Yanga ajibu, alifanya nini? Fanya kitu kikubwa tu. Lakini Yanga hii unapokwenda Yanga hii kajipange kweli kweli. Cha kwanza inabidi ubadilike tena uwe versatile player. Vinginevyo msiba kwako ndo kama ya Chama. Unanipata vizuri? Kumbuka Chama aliondoka Simba tayari na jina kubwa, ni mfalme wa Simba. Umenipata vizuri? Sasa ameenda Young Africans, eneo analocheza yeye wako watu wengi ambao wanaweza kucheza kwa staili yoyote. Chama bado ni mchezaji mzuri sana, bado ni mchezaji bora sana, lakini kulingana na mazingira ya Young Africans yaliyoko pale, ni ngumu kuweza kumuona akicheza kwa dakika zote. Ni ngumu sana, ni ngumu.
Tumeongea mengi sana kulingana na hicho Clatous Chota Chama, tumeongelea Young Africans mambo yalivyo hivi sasa. Mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans kileleni, wekundu wa Msimbazi Simba bado mambo si shwari. Ibrahim Ambokile, mambo yalivyo mpaka hivi sasa. Simba Young Africans. Vipi Simba Fadlu Davids? Michezo yao na Namungo inakuwa si michezo rahisi kama tunavyofikiria. Kutoka kule Ruangwa Majaliwa Stadium ni ngumu sana Simba kupata matokeo.
Moja kati ya kitu ambacho tumeingia chaka ni kwamba kuyaruhusu mambo tukidhani kwamba yatakuwa yana tija, kumbe mbeleni yanakwenda kuleta shida, kwa sababu hakuna sheria ambayo itakayokuwa inagaidi udhamini wa aina yoyote. Kwa sababu ukiangalia hiki kinachoendelea kati ya Yanga Afrika pamoja na Singida Black Stars, sababu sio udhamini, ni undugu, ni urafiki, yani ni ujamaa uliopitiliza ambao siku zijazo mbeleni utakuja kuleta changamoto kubwa sana, kwa sababu kila mmoja anafahamu namna ambavyo investment ambayo wamekuwa nayo Singida Black Stars kwenye kikosi chao, na hata kocha David Ouma hana majawabu yoyote ya kukupa zaidi ya kutudanganya kwamba alifanya rotation ile kwa sababu ipi.
Shida ni nini?
Ingekuwa Singida Black Stars ipo ligi ya mabingwa siku mbili zijazo inakwenda kukutana hatua ya robo finali, kufanya rotation ile tungeunga mkono hoja. Lakini hii timu haina mashindano yoyote zaidi ya ligi kuu na CRDB Federation.
Yani wangekuwa na mechi.
Kwa hiki ambacho kimefanyika, mimi simlaumu yeye, ila najua amefanya kwa sababu ya maelekezo.
Kuna maelekezo amepata.
Na ndio maana siku zote wazungu wanafanikiwa kwa sababu wamenyooka. Watanzania wengi au Afrika au rangi nyeusi tunakwama kwa sababu hatujanyooka. Kilichomuondoa kocha Patrice Aussems Uchebe, si ndio, kuweza kucheza kwa ubora wake kwenye mechi ya awali dhidi ya Young Africans.
Aussems Uchebe.
Angekuwepo mechi hii, si ndio? Angekuwepo mechi hii, mimi ninachokuambia lingetokea jambo kubwa sana.
Ambokile, unamaanisha kwamba Uchebe pale Singida alinyolewa kwa kuonyesha intensity kubwa mbele ya Young Africans?
Ameondolewa kwa sababu amenyoka. Asingekubali upuzi ambao umefanyika kwenye mechi hii dhidi ya Young Africans. Hakunaga mzungu mjinga kupitiliza. Walipata vizuri. Yaani mzungu yuko tayari ni aheri useme imetosha uondoke, lakini kuliko kufanya jambo la kihuni kama hili. Haiwezekani, haingii akilini. Na ndio maana hata kocha anashindwa kutupa majibu ya kiufundi. Leo umebadilisha kikosi cha wachezaji wengine ambao hawajawahi kucheza msimu mzima, unakuja kusema nilikuja kuidominate Yanga. Serious kabisa. Unakuja kuona ni kocha anazungumza kutokana na mashinikizo ya hovyo kabisa.
Kocha wa Singida alipangiwa kikosi.
Ni maelekezo ambayo alipewa. Fanya 1 2 3. Si ndio ambacho kinachoonekana? Hata wewe mwenyewe umeona rotation ya kikosi haiendani.
Si ndio? Ndio maana nikasema Singida Black Stars imefanya rotation ile, ina mashindano ya kafu kwamba inakwenda kukutana na Mamelodi, inakwenda kukutana na Ahly, kwamba sasa inaamua iweke pembeni, inawekeza nguvu kwenye mashindano fulani. Hakuna.
Wadau wameenda mbali wakasema hata nyinyi mnachozungumza wachambuzi, kutaka kocha acheze na wachezaji gani, hayo pia ni upangaji wa matokeo.
Sasa ni akili ya mtu. Walipata vizuri. Kila mmoja anafikiri vile ambavyo anafikiri yeye. Lakini ambacho kimefanyika jana ni upuuzi kabisa. Yes.
Watu wengi wanadhania mechi ya Young Africans na Singida Black Stars ni miongoni mwa mechi ngumu sana kulingana na usajili wa Black Stars ulivyo. Ambokile, binafsi yako mechi ya Young Africans na Singida Black Stars uliibuka na kusema miongoni mwa mechi mbovu haijawahi kutokea basi ni ile. Kwa nini ulisema ni mechi mbovu?
Kwa sababu Young Africans kwa Singida, yani kushinda ni lazima. Kwa sababu kushinda ni lazima, na ndio maana kile ambacho kimekwenda kutokea. Nilisema nimeshuhudia mechi mbovu kutokana na rotation. Haingii akilini, kiungo namba 8 unakwenda kumchezesha center half. Inaingia akilini. Alafu mabeki wamebaki nje. Serious kabisa. Mabeki wenye eneo lao wamebaki nje. Kiungo unakwenda kumweka namba 5. Serious. Baadaye unakuja kufanya mabadiliko, kiungo unampanisha juu, sheke. Mechi ambayo Singida wamecheza na Yanga, kikosi chao kile ilibidi wacheze na Copco, sio Yanga Africa. Michuano tena ngazi ya kawaida kabisa, mechi ya kirafiki. Lakini sio kwenye mechi ya Young Africans. Sasa issue ya GSM ambayo uliuliza pale awali ni kwamba kuna haja tunakoelekea ni kwamba hizi timu mbili zitakuja kugawana, kwa maana kwamba kila timu iwe na makundi yake, wakutane waone namna gani ambavyo itakavyokuwa. Kundi litakaloshinda litakwenda kutoa bingwa. Kwa nini? Nilitegemea kuona kwamba mapema kabisa wanasheria wa TFF, wanasheria bodi ya ligi waangalie mbele. Udhamini huu sio mbaya, lakini unakuwa wa aina gani? Kunakuwa na vipengele gani ambavyo vitakuwa vinawagaidi na kukataza, kwa maana ya kwamba isije ikaonekana mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga, mjumbe wa kamati tendaji ya Simba ana timu mkoani huko, maanake hapo kunakuwa hakuna ushindani wa ligi. Kwa sababu leo hii katika hili baada ya kujisahau, leo hii ukichukua mechi 11 za Dodoma na Young Africans, niambie Dodoma imeshinda lini? Tena kama ilishinda kipindi ambacho Yanga ishakuwa bingwa. Unalipata vizuri? Kwa sababu tumesahau kuweka sheria ambayo itakuja kuweka limitation ya hawa watu. Kama uongozi wa Yanga utachagua bodi ya wakurugenzi, utachagua kamati tendaji, viongozi wa kamati tendaji wasihusike na timu yoyote, kuwa wao ndio wahusika kwenye timu huko mkoani. Lakini vinginevyo ligi ushindani utakuwa hamna.
Wadau wameenda mbali sana wakasema kwamba Young Africans wanafanya mambo yao hadharani. Baada ya mpira wa Young Africans na Singida kutamatika, Engineer Hersi alionekana ndani ya pichi kuwasalimia viongozi wa Singida Black Stars pamoja na mashabiki. Hii inaleta taswira gani, Ibrahim Ambokile?
Nachoweza kukisema ndio maana halisi ya undugu, ndio maana halisi ya kile ambacho kimejificha, haingii akilini. Kocha amesajiliwa na Singida Black Stars, mwezi mmoja anakwenda Young Africans. Singida wanakuja kutufanya Watanzania si hatuna akili, kwamba huyu kocha tunashangaa, tumesikitishwa kocha kutoroshwa. Haiwezekani, ni mambo ya ovyo kabisa. Tufike mahali tukemee haya mambo. Yaani hizi timu iko hivi, tuone kwamba uwekezaji wa Mo unalipa kweli kwa ushindani sahihi. Uwekezaji wa GSM unalipa Young Africans kwa ushindani sahihi, sio kwa haya mambo. Ndio maana nikasema TFF, huu ndio muda wa kutoka hadharani.
TFF wanatakiwa walitolee macho hili swala.
Huu ndio muda sasa. Huu ndio muda TFF kutoka hadharani na kuweka sheria ambayo itakuja kuleta muongozo kwa matajiri. Kweli tunahitaji wawekezaji, lakini wanakuja kuwekeza kwa mfumo gani? Unanipata vizuri? Ili kuepusha haya mambo, kwa sababu kuna mwingine anasema oh, Ambokile umesema matokeo yametengenezwa, tunaomba ushahidi. Wewe hujaona kosa Singida?
Ni ushahidi tosha.
Ni ushahidi tosha. Utakuwa ni mwenda wazimu tu ambaye uelewi. Yes, ni ushahidi tosha. Tuulizane, Singida na mashindano ya kafu.
Hakuna.
Nakwambia hivi, chukua kikosi cha Singida na Simba, Singida na Azam, kilete hapa. Amini ninachokwambia, Hii mechi ya Yanga na Singida, angekwepo yule kocha
Patrick Aussems.
Uchebe na Dennis Kitambi, kwa Yanga hii, Yanga ingefungwa. Amini nachokwambia.
Walivyocheza Yanga jana, kama Singida angeanzisha full mkoko hata licha ya kumkosa Patrick Aussems.
Mechi ingekuwa bora sana. Yaani ni aheri mdanganye watu. Wekeni fulu mkoko. Tuone. Dube anafunga magoli, beki waruki.
Bwana Ambokile unataka kuniambie
Sikiliza, sio uongo, mimi simeangalia mpira nilikuwepo uwanjani. Dube anafunga goli, mabeki wamekaa tu.
Si ubora wa Prince Dube.
Hapana, hapana. Dube ni mshambuliaji mzuri lakini wa level za kawaida Tanzania.
Hadi kipa
Mechi inatengenezwa kabisa, unaiona.
analaumu kwa nini mabeki amruki kama ulivyosema.
Shehe, ile mechi iliandaliwa Young Africans kwenda kushinda. Ndio maana alisa rotation. Hutaki kumungunya maneno.
Mbunge ameibuka na kusema ni wakati sahihi TFF kulitolea macho. Natumai umemsikia yule mbunge vizuri wa Singida, Ibrahim Ambokile.
Yeah, Emmanuel.
Umemsikia vizuri. Kwa nini mbunge hadi anaibuka anazungumza vitu vingi sana? Pengine ameamua sasa alitoe hadharani kwa namna ambavyo ameona ligi yetu inapoelekea.
Yani mpaka watu ambao sio wasimamizi wa mpira, inawezekana hawafuatilii mpira, wanapoona mambo kama haya wanachukizwa nayo, alafu wewe mwenye mamlaka ya mpira umekaa kimya, maana yake umelishwa andazi, uweze kuzungumza chochote. Yes, maana kitendo cha mbunge wa Ikungi kuzungumza, wahusika wa mpira wamekaa kimya, wamelishwa andazi, hawezi kusema chochote. Yes, ndio maana halisi. Haiwezekani. Mimi nimeshangaa kuona mpaka dakika hii. Na hapa nakuja kuona Barbara Gonzalez huko aliko. Yule mwanamke tungekuwa naye leo hii angekuwa na faida kubwa sana katika soka la Tanzania. Aliyaona haya mapema kabisa. Wakati anakataa udhamini mwenza ligi kuu, Barbara aliyaona.
Sababu engineer aliibuka na
Popote Barbara alipo apewe ulinzi na kongole ya kutosha, alishaona uhuni huu. Yes.
Engineer Hersi aliibuka na kutaka kudhamini timu zote za ligi kuu.
Wewe unasema, ndio maana nauliza wale ambao unasema hiki ninachokisema ni uongo. Singida ina mashindano mengine.
Of course haina mashindano mengine.
Sasa kulikuwa kuna haja gani watu kuweka nafasi ambayo sio sahihi?
Ibrahim, tuziangalie timu ambazo zimedhaminiwa na GSM. Tuangalie timu kama Pamba Jiji, tuangalie timu kama Mashujaa, tuangalie timu ambazo kama Dodoma Jiji. Intensity za hizi mechi zinakuwaje Ibrahim Ambokile pindi zinapokutana na Young Africans?
Yeah. Intensity ipo, lakini ambacho tunakuwa na dauti zaidi, tunajua Pamba ni timu aina gani. Tunajua hizo timu nyingine ni timu za aina gani. KMC tunajua. KMC uwekezaji wake ni tofauti na Singida Fountain, Singida Black Stars, si ndio? Na hata kwa timu nyingine. Umenipata vizuri. Sasa kama mambo yenyewe ni yako namna hii, ndio maana watu wanapigia kelele kwa sababu ya uwekezaji ule. Kuna haja gani? Ngoja uone mechi ya Simba na Singida Black Stars ya KMC.
Inakuwaje?
Hawatofanya ujinga, labda waamue kufanya baada ya mimi kusema. Ndio nakwambia na rasmi kupitia Sanga TV.
Kwamba
Nisikilize. Singida Black Stars wakati wanaanza ligi msimu huu na uwekezaji waliokuwa nao wa wachezaji bora barani Afrika waliokuwa nao kwa sehemu, kama kweli wangejua taasisi yao inataka nini ligi kuu msimu huu, hii ndio ilikuwa timu sahihi ya kuja kuleta ushindani katikati ya Simba na Yanga kuliko Azam FC. Amini ninachokuambia. Na hii inawezekana kwa hiki ninachokiona kweli wahusika wa Singida Black Stars wangeamua kweli msimu huu ubingwa ilikuwa inachukua Singida Black Stars.
Ambokile, naomba urudie kama
Singida Black Stars kweli kwa uwekezaji ambao wameufanya wa kuwa na wachezaji ambao wanaendana na mashindano ya CAF msimu huu walideserve kuwa mabingwa na kocha Patrice Aussems ambaye alikuwepo pale pamoja na kocha Dennis Kitambi. Ila kwa sababu ya unprofessional yao ndio maana tumeyaona yale jana. Unalipata ninachosema?
Nakupata vizuri sana.
Kwa sababu shehe, Young Africans ilivyo, Young Africans ilivyo, wewe wapelekee moto tu. Amini ninachokwambia. Ni kweli timu bora, lakini wewe wapelekee moto.
Ibrahim Ambokile,
Kosa yako mengi sana.
solution la hili jambo ni nini? Ufutwe udhamini wa klabu zaidi ya moja kulingana na anachokifanya GSM?
Solution sio kumuondoa GSM kwenye udhamini wake. Udhamini wa GSM mimi siukatai. Sawa, lakini udhamini huu uangaliwe, uwe na mipaka yake, una athari gani kwa mazingira ya Tanzania? Si ndio? Ziko timu ambazo pesa ya haki ya matangazo haitoshi. Kwa pesa hii inakuja na maelekezo kivyovyote vile. Na moja kati ya timu ambayo imeshinda kihalali mpaka dakika hii kati ya Simba na Yanga mechi za ligi kuu ni Simba.
Ambokile, Simba
Simba imeshinda kihalali mechi zake zote kati ya Simba na Yanga. Yeah, kwani kuna goli la mkono kule Simba? Hakuna. Nini maana yake?
Kelele watu wameenda mbali wakasema mechi za Simba zinakuwa na intensity kubwa sana ukilinganisha na mechi za Young Africans. Ibrahim Ambokile, ni kweli mechi za Simba, timu ambazo zinakutana na Simba zinaonyesha ushindani mkubwa sana?
Ndio maana halisi ya kuweka sheria itakayogaidi wadhamini namna gani ya kuweza kuwekeza kwenye ligi yetu. Lakini vinginevyo nipo.
Ibrahim Ambokile, umezungumza mengi sana kwenye engo hiyo. Watu wamehoji namna ambavyo Prince Dube anafunga magoli.
Yeah.
Ibrahim Ambokile, Dube ana magoli 6, ana magoli 9, assist 6, anaendelea kufanya vizuri sana. Ni kama anachokifanya Dube anawazodoa wachambuzi wengi kwa kile ambacho umemzania kuto kukifanya.
Sikiliza, Dube hamzodoi mtu yoyote kwenye mechi za ligi kuu. Ila Dube ni mchezaji wa kawaida ambaye anabebwa na ubora wa Yanga na mapambano nje ya uwanja. Umenipata vizuri? Dube ni mshambuliaji wa kawaida sana, na ndio maana Yanga hakuifanyia chochote ligi ya mabingwa hadi imeondolewa hatua ya makundi.
Anafanya vizuri ligi kuu soka Tanzania bara.
Sikiliza wewe, ndio mashindano yake ya Dube. Akafunga wapi? Ndondo za Kinesi. Mimi kitendo cha Dube kuweza kufunga mechi za ligi kuu ndio mechi zake sasa hivi ambazo yuko nazo za level yake. Akacheze ndondo Kinesi. Mimi nampongeza kwa hiki ambacho alichokuwa nacho kwa hivi sasa. Laiti kama angekuwa hafungi ningesema Yanga hapa imeumizwa mara mbili kwenye ligi ya mabingwa na mashindano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kama anafunga ligi kuu wala hakuna shida. Lakini tunachoumia nacho ni kuona ni mshambuliaji wa mechi nyepesi ambazo tayari unaona kabisa hii Yanga lazima ishinde.
Ndo anafunga Dube.
Yes.
Watu wameenda mbali sana wakasema namna ambavyo mambo yanaendelea hivi sasa kwenye ligi yetu. Uliibuka hata wewe ukasema kwamba Young Africans anatengenezewa kuwa bingwa.
Yeah. Naweza nikasema kwa kuwaheshimu kwao, hii ni nyama iliyovunda. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni harufu tu.
Kinachoendelea wazee wa Young Africans,
Ni harufu tu. Hii ni nyama iliyovunda. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo naweza nikavisema au kutangaza rasmi, wachambuzi wote nchini Tanzania wanaipenda Yanga vibaya mno.
wachambuzi wote, Ibrahim Ambokile.
Wanaipenda Yanga vibaya mno. Ila wanataka kunyoosha pale ambapo pana changamoto pakae sawia. Moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya nisikitike kwa masikitiko makubwa ni kutoka kwa hawa wazee hadharani na kwenda kuzungumza mambo ambayo kimsingi hayaendani na uongozi wa Yanga.
Wazee wa Yanga wana hoja.
Nakuja huko hayaendani na cheo cha rais wa Yanga Engineer Hersi Said kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na kuweza kuzungumza haya wazee. Hawa wazee hawa wamemshushia heshima engineer.
Wazee wa Yanga.
Wamemshushia heshima engineer. Katika vitu ambavyo tulitegemea kuviona kwa hivi sasa ni kuona klabu ya Yanga inajiendesha kitaaluma zaidi, anajulikana nani wa kuongea, nani wa kukaa kimya. Sasa kama hawa wazee wanaongea, maana yake rasmi Ally Kamwe Yanga Africans hana kazi kuanzia leo.
Yaani kwamba
Kama wazee wanatoka kuzungumza, maana yake Ally Kamwe hana kazi ya kufanya. Maana yake hii timu haina utaratibu nani wa kuisemea. Sasa kama mzee anaongea, akijisikia mzee wa Mbeya anaongea, mzee wa wapi huko anaongea, haiwezekani shekhe. Walipokuwa wanasema hii Yanga Mazembe imekuja kujifunza ndo haya. Hii ni aibu hii. Ni fedhea. Ndio maana nikasema hii ni nyama iliyovunda. Kilichobaki hapo ni harufu tu. Unanipata vizuri? Haya mambo nilitegemea kuona leo wazee wao kwa umri wao, klabu yao imefikisha miaka 90, wangekuja na hoja mezani. Najua wangekuja na hoja inayoisema hii, wasingepata nafasi ya kuyasema Jangwani pale. Pengine wangeweka kwenye miembe huko. Hoja ambayo nilitegemea kutoka kwao wazee, umri waliokuwa nao wao, timu yao, kwa nini haina uwanja? Kwa nini mchakato wa mabadiliko tangu ametangaziwa makampuni matatu yamepatikana ya watu watatu mpaka leo hii kimya? Wanakuja kuleta hoja dhaifu namna hii. Hii ni aibu katika soka la Tanzania, na hili ndio anguko lenyewe sasa. Ndio maana nikasema aliyesema ligi yetu nafasi ya 4 Afrika, lile ni shirika, sio shirikisho la soka barani Afrika. Ndio matokeo yake.
Ligi yetu haina hadhi hiyo.
Haiwezekani. Yaani hapa tulitegemea kuona injinia ndo anatoka hadharani kusema. Kuna hoja alizungumza Jerry Muro. Ile hoja ina mashiko, ile hoja inaitafuna Yanga.
Aliongea akasema tunataka
Wamemdharau tu, wamemchukulia poa. Jerry Muro alisema Young Africans hakuko sawa, injinia atoke mbele aseme.
Ili atulize watu wamuamini. Unanipata ninachosema? Sasa leo tumsikilize engineer au wazee?
Mara baada ya hapo wazee wa Simba nao pia waliibuka, kama unakumbuka Ibrahim Ambokile, hizi timu ni wazi zinawatumia wazee kama solution ya mwisho.
Ilikuwa ni nyama iliyovunda pia, wala hakuna shida. Wale wazee wa Simba kutoka hadharani, ilikuwa ni nyama iliyovunda, ina mashiko, ni harufu tu. Yote ni yale yale. Hawa wazee wetu tunawaheshimu sana na tunawapenda sana. Tunatamani kuona kwamba watoe ushauri katika kipindi hiki cha watoto wa mwendokasi hawa. Si ndio? Jamani, vilabu vyetu kwa hivi sasa vimepata wadhamini. Ni muda sahihi vilabu hivi kwa mfano wa kuigwa, kwenda katika mchakato wa mabadiliko wa kukamilika haraka, na sio kuyasema haya mambo ya aibu kabisa haya.
Wazee wameumia na wakasema
Nimesikitika sana.
Ambokile, wazee wameumia wakaenda mbali wakasema sana kwamba Young Africans kuna mchambuzi mmoja wao pia wakamtaja hadi jina, na mimi namtaja hadi jina, Jemedari Saidi, akasema kwamba Young Africans wafanyiwe uchunguzi kwa matokeo ambayo wanafanya.
Yeah. Yeah.
Kitendo hiki kinajulisha kimeumiza sana wazee wa Young Africans.
Nadhani ukweli siku zote tunamweka mtu huru. Ambacho amekisema ndugu yangu Jemedari Saidi, naweza nikasema sioni haja ya kumlukia miguu ya shingo. Wazee wamekosa hoja. Wamekosa hoja.
Na wakasema ana chuki binafsi na Yanga, wakaika wazi.
Sitaki kuamini katika hilo kwa sababu Jemedari mimi ninamjua. Kwa hiyo sitaki kuamini vitu vya hovyo kama hivi. Ndio maana nasema hawa walitakiwa kusema timu yetu kwa nini haina uwanja? Timu yetu kwa nini mchakato wa mabadiliko mpaka leo bado? Je, tunakwenda kuwaiga Simba miaka 9 mpaka sasa mchakato bado? Nilitegemea kuja kulaani vikali haya mambo, lakini sio kujificha kwenye uchochoro huu. Ngoja. Kuna issue ya wadhamini wanaona kama GSM amekuja kama ndo mkombozi wa soka lote. Hapana. Kabla ya GSM amepita mabosi wengi tu. Kapita nani huyu? Nani? Manji. Manji kafanya makubwa Yanga Afrika. Kaja mtu kama Mo mpaka leo bado, si ndio? Huyu Mo ndo amekuja kumstua GSM kwamba mpira unalipa. Walipata vizuri. Naye amekuja kuwekeza. Issue ni kwamba hawa ili kuyaondoa haya yote haya, TFF watoke, si ndio? Bodi ya ligi pamoja, si ndio? Watuletee sheria ya namna ya kuwekeza kwenye vilabu. Tusije tukaona ushikaji unaoendelea wa ovyo namna hii. Umenipata vizuri? Yaani kiongozi wa Singida Black Stars naye anatoa maoni kwenye Yanga, inamuhusu? Haiwezekani. Tujue yeye adili na Singida Black Stars pekee, adili na Dodoma Jiji pekee. Umenipata vizuri? Lakini hawa wazee wamekimbia hoja. Wamekimbia hoja.
Mpira uruhusiwi kila mtu kutoka na kuzungumzia Ibrahim Ambokile kwa ngazi kama hizi kubwa. TFF wanatakiwa wachukulie hatua wazee ambao wanaibuka ibuka na kuongea mambo.
Ili wazee hawa wasiongee ongee ovyo ovyo hawa wazee hawa. Ni kuweka sheria namna bora ya kuweza kuwekeza, namna bora ya kuwa kiongozi kutohusika timu fulani na timu nyingine. Tutayakomesha siku sio nyingi. Lakini ninachokiona ni mchezo wa watoto, umeninyima pipi, umeninyima pipi. Ni mambo ya ovyo tu haya. Unanipata vizuri? Ili kuyakomesha haya ni kuweka sheria kama wenzetu Ulaya tu, namna kuweza kuwekeza. Ndio maana nikasema huje kusikia boss wa Nottingham Forest ni mjumbe kamati tendaji ya Liverpool. Huje kusikia. Unanipata vizuri? Mbona wakemei haya mambo? Hawa wazee wangesema GSM tunabaki na wewe mwanzo mwisho. Tunaomba engineer, haya mambo mengine hatutaki.
Umemtaja GSM ni rais wa vilabu barani Afrika.
GSM tena Engineer Hersi.
Umemtaja Engineer Hersi of course. Kwa namna ambavyo vinaendelea, klabu ya wananchi Young Africans imekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaendelea. Ibrahim Ambokile, ukasema kwamba Engineer Hersi hadhi yake inapungua. Kuna namna Engineer Hersi na yeye pia mambo ambayo anayafanya anahitaji kushushiwa hadhi kama hivyo vitu ambavyo vinaendelea.
Yaani nilitegemea hawa wazee wasipate nafasi ya kuweza kuzungumza kwa sababu hata kama ikitokea ameachiwa timu hawawezi kuiendesha. Umenipata vizuri? Sasa kwa kumaliza ni kwamba engineer ni kama amependekezwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Engineer
Kuna uchaguzi mbele.
naomba
Sasa hili jambo huenda likamharibia hili jambo kwa sababu amependekezwa hapa, si ndio? Amependekezwa kuwepo, maana kuna uchaguzi mbele wa hiki kiti. Sasa hili jambo kwa namna ninavyoliona linavyoendelea hili litamharibia CV hili. Kwamba wewe timu yako unayoisimamia kila mmoja anaongea, haieleweki afisa habari nani, rais nani, haiwezekani. Hawa sasa wanafanya kazi ya Ally Kamwe. Nakwambia, yani tegemea Ally Kamwe atoke hadharani kulaani vikali ya mambo. Wanafanya kazi ya Ally Kamwe hao. Maana yake Yanga Africans kuna afisa habari Ally Kamwe na wazee. Yeye ndio kilichopo. Wanipata vizuri? Yaani maafisa bado wako wengi Yanga Africans. Alafu kibaya, wote hao wanamchangia Ahmed Ally, wote hao. Yaani Ahmed Ally mmoja anapiga rais mpaka wazee. Haiwezekani.
Yaani wazee wote wanamchangia Ahmed.
Wanamchangia Ahmed Ally na hawamwezi. Tazama haya mambo. Yaani mtu mmoja wanamchangia na hawamwezi.
Shukrani bwana.
Hili ni anguko kwa Young Africans. Ndio maana nikasema yani kitendo cha Young Africans kukompiti na Simba ambayo ina wachezaji wengi wapya kwenye kikosi chao, lakini bado Simba inawasumbua. Hii ni anguko. Hao watu waache kulala Sinza hawa. Asalamu alaikum.
Shukrani bwana.